Bwana, tuko hapa na Zuchu. Bado video ni nyingi sana ambazo Wasafi wamezipost hapa za Zuchu leo kwenye Zuchu Imbeju Masterclass siku ya tatu. Na Zuchu bana, watu wengi sana wanazungumzia kuhusiana na ujauzito wake na vitu kama hivyo. Kama huyu hapa anasema kuwa inaitwa halifichiki, akaweka emoji ya kucheka kweli kweli. Huyu anasema kwamba huyu hapa anasema kwamba kwani amekwambia kuwa anaficha au umbea wako tu ndo unakusumbua? Ulitaka aache tumbo wazi. Anasema kwamba kama sio ulimbukeni. Anasema yeye sio ulimbukeni bwana wa ustaa. Yeye sio ulimbukeni wa ustaa. Yeye akasema kwamba kweli kabisa halifichiki my dear. Huyu akasema kwamba hilo ni pembe la ng'ombe halifichiki. Kwa sababu kwamba we naye unawashwashwa, njaa tu ndo zinakusumbua. By the way amemvaa huyo anajiita Team Zuchu aliyesema kuwa amekwambia kuwa anaficha au umbea wako tu ndo unakusumbua. Alitaka aache tumbo wazi kama malimbukeni. Huyu sio limbukeni wa ustaa. Anajiita Team Zuchu. So hapa anamwambia kuwa we naye unawashwa washwa. Anasema au njaa tu ndo zinakusumbua. Huyu anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kama inakuuma njooni pige. By the way Team Zuchu huyo anapambana na huyu aliyedai kuwa Zuchu anaficha, lakini hilo ni pembe la ng'ombe. Huyo akasema kwamba yeye bwana alifichiki pembe la ng'ombe hilo, kwa sababu kwamba kipenzi punguza ukali, sidhani kama kuna ubaya. Amesema just jaribu kuwa humble, hata Zuchu akiona atafurahi zaidi majibu ya shabiki zake yakiwa ni mazuri na yenye hekima. Ukiona akakosea ni hekima kumrekebisha na sio majibu mabaya. So amemshambulia huyu anayejiita Team Zuchu kwa kuwa anaonekana kuwa ni mtu mwenye hasira sana. Hata mtu tu aliyedai kuwa halifichiki yeye anamshambulia. Huyu hapa anasema mke wa Jonas aka Joyce anahekaheka kweli kweli. Huyu anasema kwamba mpaka mseme huu mwaka, kwa sababu kwamba hata ubadili jina sisi tunakujua. Jonas wa kike, Zuchu atakuua kwa pressure. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba mimba inazidi kuwa kubwa kweli kweli siku hizi, hakuna tena vimini. Huyu akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema drip unique sana and always different. Akasema kwamba Allah kujalie heri mdogo wangu, kwa sababu kwamba shemeji wa dunia, peace ya Simba, Queen of Bongo Flava. Huyu anasema pembe la ng'ombe hilo nimeliona mwishoni. Huyu akasema kwamba tumbo linagoma kabisa kufuchika, kwa sababu kwamba leo mimba tumeiona. Huyu anasema Mama K. Huyu anasema kwamba wenye mimba za waume za watu kutwa snap, lakini ona wenye mimba za waume zao. Mashallah, anasema kwamba hata heka heka hawataki. Anasema mashallah Zuchu hongera sana kwa kuwa mjamzito, kwa sababu kwamba kana heka heka aka sikatulia jamani kalee mimba. Akasema kwamba pembe la ng'ombe alifichiki mashallah, kwa sababu kwamba kistaa zaidi. Da Zuchu, mimi nakupenda sana lakini kuna kitu nakiona, inshallah iwe baraka. Na wewe akasema kwamba pembe la ng'ombe hilo nimeliona mwishoni, kwa sababu kwamba andika Mola huwa kwamba andikalo Mola huwa halipingiki. Atakalo Mola kwamba haliondoki karma. Akasema kwamba miezi 5 mpaka 6, kwa sababu kwamba mimba imekupendeza mpaka raha. Akasema kwamba anaona atakaye kwamba anaona anakaribia kuzaa. Akasema kwamba anaficha na haifichiki, kwa sababu kwamba anajaribu kuficha lakini inaonekana ndugu. Lakini wacha waendelee kuumiza kichwa, kujiuliza unayo au huna. Kwa sababu kwamba Mama K mwenye hela zake mjini, mwanamke kujistiri bwana, nimependa bure, sio lazima waone eti. Kwa sababu kwamba ficha mwaya tumbo lako hilo. Anasema kwamba unapumzika sijui saa ngapi Zuchu, kwa sababu kwamba kwamba yani mimba iko live kabisa. Kwa sababu kwamba saa mimba bwana imekupendeza sana mashallah, ndoa tamu jamani. Kwa sababu kwamba eti aibu anaona yeye mwenyewe jamani do. Kwa sababu kwamba shikamoo mimba kavimba hadi meno. Huyo akasema pia pembe la ng'ombe hilo. Anasema kwamba natamani ukizaa awe hivyo hivyo. Natamani akizaa awe hivyo hivyo mnene. Kwa sababu kwamba jamani mimba imempendeza sana Zuchu, Madam Boss. Kwa sababu kwamba hivi heels hazijakatazwa kweli.
Madaktari wa mtandaoni mpo wapi? Huyu akaza kwamba wenye mimba za waume za watu kutwa Snapchat, lakini wale wenye mimba zao okay. Amerudia comment. Mama Kijacho, tumbo limegoma kabisa kufichika ise. Huyu akaweka ma emoji ya makopa. Huyu hapa anasema, huyu akasema pia kwamba huyu ni mtoto wa kike hakika. Mama K herself. Kwa sababu kwamba mimba kama moto wa kuni, lazima moshi utoke tu hata kama ujifiche vipi. Huyu akaja akasema upoje lakini. Kwa sababu kwamba mashallah my superstar. Kwa sababu kwamba angetulia kwanza zae. Huyu akasema kwamba kwani mimba ni ugonjwa? Kwa sababu kwamba kwani makoti yake wewe anakuuma nini mwanetu? Kwani mimba ni ugonjwa? Sasa ningelikuwa mimi ningekuwa mtoro sana kama hamna fimbo hapo. Huyu akaja akasema mimba jamani iko wapi? Mbona mimi sioni? Huyu akasema kwamba eti mtu anasema leo mimba ya usoni haina ushirikiano. Huyu akasema kwamba mimba imempendeza sana dada yetu. Kwa sababu kwamba the queen herself. Kwa sababu kwamba leo nimeiona bwana. Kwa sababu kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba amekaa kama watangazaji wa Mashamsham Monica. Huyu akasema pia kwamba karibu ni kuuzia pikipiki, okay. Huyu akasema kwamba waifu, huyu akasema kwamba katumbo wako. Huyu hapa anasema Queen, huyu ni mama Kijacho kabisa, kitumbo mashallah. Anasema Mola kuepushe na macho ya husida. Huyu akaja akasema kuwa anasemaje huyo? Anasema Zuchu wewe ni mzuri sana, akaweka maimoja makopa. Kwa sababu kwamba kiko wapi? Umebana umeachia tatu bila. Kiko wapi? Umebana umeachia tatu bila. Huyu akaja akasema Illuminati. Kwa sababu kwamba nashindwa kushangaa, mashallah, mtoto ajae ana bahati madili kama yote. Kwa sababu kwamba sema umekuwa bonge. Kwamba sema umekuwa bonge. Au anatamia au anatamia. Kwa sababu kwa maana nikaona kama nilivyoona mimi, kwa sababu kwamba mimba kubwa tu mwanetu Zuchu watazaa mtoto wa kike. Watu wanaosema hivyo ni wengi. Zuchu mtoto wa kike, Zuchu mtoto wa kike. Sijui ameona dalili gani. Yakasema kwamba mwanangu huyo, kwa sababu kwamba mbona kama nimetoka Facebook sielewi. Kwa sababu kwamba sasa si bora ujiachie dunia nzima, tunajua hakuna cha surprise hapo. Huyu anasema kwamba mbao kafungwa. Huyu akaja akasema kwamba hamna mimba hapo. Leo mtoto kakataa shedo ikolee.